Sasa Mjeba, unajua watu wananiangalia wakisema hii nayo umeitoa wapi? Ipo kwenye Biblia. Nenda kasome kwenye mapigo saba ya Ufunuo. Waliopigwa maji yakawa damu, anasema nami nikamsikia malaika wa maji akisema. Yaani kuna malaika kitengo chake ni maji tu. Hao ndio bishana nao, maana hajui kingine zaidi ya hapo. Ukimwambia wokovu wangu ukoje, anakuambia hata sielewi. Mimi nimetumwa kuhakikisha tu maji hayakauki hapa duniani, watu wanakunywa basi. Sasa mimi ni Gabrieli, usibishane na mimi, ninachokuambia ni mzee mwenyewe ameongea. Unajua, usije ukaanza kulaumu wale malaika walimfuata Lucifer, sijui ilikuwa ni nini. Ile zoezi ilikuwa sio rahisi, maana aliongea na malaika ambao tangu waumbwe hawajawahi kusogea kwenye kiti cha rehema wamuone Mungu anafananaje. Wao wanapokea information kutoka kwa malaika wengine, wanaambia leo tumempigia magoti mara saba. Sasa, mara saba eh. Anafananaje? Anasema ni kama moto mkali. Nyie mnamsogeleaje? Sema sisi ni wachache tuliopewa hiyo kumsogelea. Anasema unabishana na Gabriel. Sema sasa adhabu yako ni hii, utakuwa bubu mpaka haya yatimie. Ndiyo maana Mariamu kwa kuwa ni wa ukoo ule, alipotokewa na Gabriel, sikia majibu yake. Anasema swali lake alikuwa ni moja tu, itakuwaje hii maana mi sijui mume? Ilikuwa ni swali zuri kabisa, halina ugomvi wa kukataa. Jibu likaja, Roho waliye juu atakuwa juu yako, kitakachozaliwa ni kitakatifu, mwana wa Mungu. Sikia majibu yake, akasema na iwe kama utakavyo. Bisha uone. Sasa huyu ndiye anayemtokea Gideon. Gideon akaanza kujibizana, alafu sikia maneno haya, anamwambia Bwana yuko nawe e shujaa. Lakini anaongea na nani? Anaongea mtu wa kabila ya Manase, kabila duni katika Israeli. Angekuwa anaongea na mtu wa kabila ya Yuda, tungesema hawa ni simba. Nimeongea siku mbaya, maana kuna tukio limetokea jana. Namaanisha simba mnyama. Angekuwa anaongea na wa Reuben, angesema hawa ni ukoo wa kwanza kuzaliwa. Anaongea na ukoo wa chini, lakini si hivyo tu. Anamuita shujaa, anasema hata katika ukoo wa Manase baba yangu ni watu wa kudharauliwa. Yaani ndio wale ambao hata kwenye vikao hawaitwi. Anasema lakini we ni shujaa. Anasema si hivyo tu, mimi katika familia niliyozaliwa mimi ndiye mtoto wa mwisho. Vikao vya kaka zangu vikiitwa, sisi ndio tunaotumwa maji. Bwana mdogo kalete kiti, unakimbia unaleta na kina maji kinapewa. Hivi una akili timamu unaleta kiti hujafuta? Anatuchelewesha vikao huyu, unarudi unaenda unafuta. Sema yani hata kwenye kutoa mawazo ukinyoosha mkono useme na mimi nina wazo katika familia, nimenyoosha hapa, alafu bado mwenyekiti atasema naona hakuna mtu ambaye amenyoosha mkono. Wakati umenyoosha. Wanaongea na malaika. Malaika anambia we ni shujaa. Sikia, nisikilize, fungua macho yako yote na masikio, sikiliza. Haijalishi watu wanakuitaje, angalia Mungu anavyokuita. Usikubali ile sauti ya Mungu ndani yako ambayo inakutambua ukaizima kwa kelele za watu. Hata siku moja. Kuna katoto fulani ka Kijamaika kalini inspire sana. Ni kadogo, kanaenda shule nasari, kana begi mgongoni, walikarekodi klipu yake hivi, kanatembea, kanaongea kenyewe, kanasema mimi ni shujaa, naenda shule kusoma, nimeumbwa kufaulu. Ukatazama umri, begi mgongoni lenyewe limefika mpaka hapa, lakini kamekaririshwa ni kashujaa.
Haijalishi uchumi wako unakuhitaji. Unanisikiliza vizuri eh? Kuna sauti za uchumi ambazo zinakuambia. Haijalishi watu wa karibu na wewe wanakuonaje, wanakuhitaji. Haijalishi. Wewe baba unanisikiliza, haijalishi mke wako anakuonaje, haijalishi mume anakuonaje. Hata kama ukijaribu kufanya biashara, kuna watu wanaokatisha tamaa, watu wa karibu wanakuambia wewe, hebu rudia tena, umesemaje? Nimesema nataka kufanya biashara ya mahindi. Wewe kama tu hesabu ya 22 jumlisha 3 toa 4 mara 12 inakuchanganya wewe. Hii ikusaidie kwenye maisha yako. Huwezi kuzuia wakatisha tamaa kwenye maisha yako, huwezi kuwazuia, watakuwepo, lakini usikubali maneno yao yaingie kwenye moyo wako, maana yakiingia yatatoa mbegu na yatazaa. Na unaniambia mchungaji, nitayatoaje kwenye moyo wangu kama tayari yameshaingia? Ni rahisi sana namna hii. Kuna nguvu kubwa katika neno mimi ni, yani I am, I am, I am. Ndio maana hata Yesu alipolitamka wakati ule anakamatwa, waliposema mnamtafuta nani? Akasema Yesu wa Nazareti. Akasema ni mimi. Wakaanguka chini. Maana hiyo statement ni statement ya kimungu. Haleluya. Ukiangalia mahala fulani kwenye Isaya anasema mdhaifu na aseme nina nguvu. Nenda kaiangalie vizuri katika lugha ya mkoloni, ndio imeweka vizuri. Hata hivi nimefasiri direct, let the weak say I am strong. Hasemi let the weak be strong, let the weak say I am. Nisikie, neno I am lina ufunguo wa kutengeneza kitu. Kitakachofuata baada ya I am kitakuwa. Ukisema I am weak, you become weak. Ukisema I am strong, you become strong. Ukisema mimi ni, inakuwa. Malaika anahitaji kubadilisha mtazamo wa kwanza, sema wewe ni shujaa. Alafu baadaye wakati wanajibizana, Biblia inasema pale pale Mungu akajibu, sio malaika tena. Kwa nini? Gideon ameanza kumuuliza Mungu maswali, anasema yuko wapi huyu Mungu unayemsema? Matendo yake makuu yako wapi? Nisikie uliyeko hapa. Acha woga wa kuongea na Mungu. Mungu kwako ni dadi, ni aba. Ongea naye kwa kujinafasi kabisa, usiwe na hofu. Unaongea kunatetemeka, sijui atanielewaje. Kuna saa ukinisikia nikiongea na Mungu unaweza kusema hivi, huyu mchungaji mbona anaongea maneno kama haya? Na ndio maana sitaki kuongea naye ukinisikia, maana utachanganyikiwa. Kuna saa nikifika mwisho namwambia straight, ninakukubali, ninakuheshimu, utabaki kuwa Mungu, sitabishana na wewe, lakini katika hili nataka unieleweshe, sikuelewe. Sitaki kumfanyia unafiki. Unasema baba hivyo hivyo tu. Mungu anatafuta watu ambao wako tayari kusimama naye na kumchallenge. Unasema pastor, unawezaje kumchallenge Mungu? Mwenyewe amesema leteni hoja zenu za nguvu. Nenda muulize Mungu, mwambie Mungu, unatenda miujiza, unatenda maajabu, nguvu yako iko wapi? Miaka 26 tunasali kwenye shule. Mungu lazima hapa tujadili na wewe utueleweshe. Sisi Mzizima tunakosea wapi? Tuambie. Au baraka zako zinashukia kwingine. Mtu mmoja anasema sintakuwa ninamlaumu. Hii ni challenge. Gideon anasema wazazi wetu wametusimulia, wamesema uligawanya bahari ya Shamu, wamesema uliwashushia chakula ukawalinda. Leo hii Wamidiani wanaingia mpaka ndani, wanachukua vitu vyetu, tunaitwa kwa jina lako, tumechoka, tueleweshe. Uko wapi? Siku moja mkisikia hapa Mzizima wanatangaza sema kuanzia leo hakuna kufanya ibada hapa, mtaenda wapi? Huyu Mungu huyu ambaye Anatenda ishara na maajabu. Najua kuna mtu ananitazama huenda anasema, mchungaji, tumejaribu kila njia, tumejaribu vitu vingi. Nisikie, kuna wakati Mungu anatuacha tujaribu kila kitu ili tukomae. Naongea na watu au na binadamu? Kubali kukuchallenge, ongea na Mungu. Usiongee kwa woga, mwambie Mungu, hiki mimi sikielewi. Tenda kitu hapa. Nguvu zako, nasikia historia. Tusiongee habari tu ya historia ya alitenda. Tuseme leo amenitendea. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa namsimulia mchungaji Mjema hapo nje. Nikamwambia nilipata madhara kwenye jicho langu moja kwa sababu ni matokeo ya matumizi ya kompyuta na simu na nini, nikapata shida fulani kwa ndani. Baada ya kuangaliwa nikaambiwa ili niweze kupona kuna dawa nipewe, na dawa zenyewe ilikuwa ni za kushusha kinga ili mwili wangu usipambane na hicho kitu. Madaktari wa macho wanafahamu hiki kitu. Dawa zilikuwa za muda mrefu sana. Nikachukua nikanywa siku ya kwanza, ya pili, nikaja kuzisoma madhara yake, nikaogopa. Nikasema siwezi kutumia. Nikarudi kwa Mungu. Nikamwambia Mungu, sikiliza, dawa sinywi. Kieleweke. Na nikaziweka vizuri. Na vitu vya imani wakati mwingine ukiamua nenda mwenyewe. Nikaziweka sehemu ambayo mke wangu hazioni, maana atauliza mbona hunywi dawa? Kwa hiyo nikaziweka, nikazificha kabisa mahali. Na kila muda ambao nitakuwa kwenda kwa dokta kuchekiwa, nilikuwa naenda kwa uaminifu. Dokta akinimulika hivi anaweka mashine zake anasema, oh, una improve. Naona unaenda sawa sawa kabisa. Sikiliza. Kama tutaelewa aina ya Mungu tuliye naye, kuna shida nyingi kwenye maisha zitaondoka. Ni dadi. Na hii naikazania sana kwa sababu kwa Kiebrania, Waebrania huwezi kumuita dadi bosi wako, hata kama anaitwa baba. Kuna jina la baba ambalo akitamka akisema baba, Mwebrania anajua hii ni baba ya heshima, lakini kuna jina dadi, anajua huyu anayeongea ni mtoto wa kuzaliwa. Ndio maana wao wanatamka aba. Aba, kwa aba unadeka. Wewe hapa unavyoniona unaniona kama mchungaji, lakini mtoto wangu hanioni kama mchungaji. Nimefika nyumbani siku naongea na simu na watu, naongea na watu hapo, ile nimekata tu namna hii. Dani akaja akaichukua simu. Nikamwambia unaipeleka wapi? Sema naipeleka kule. Nikamwambia ya nini unapeleka huko simu yangu? Anasema usiongee tena, ni muda wetu na sisi tucheze. Huwezi kumwambia pastor hivyo. Yeye hajui pastor. Weka kule. Nenda mbele za Mungu kwa ujasiri. Hapa naongea na mtu ambaye umepitia magumu, unatafuta ajira, umeingia kwenye interview zimegoma, lakini badala ya kwenda kwa ujasiri unaenda kwa kulalamika. Nenda kwa dadi, mwambie dadi, naomba kieleweke leo, umenipangia nini? Na ukienda kwake atakuelewesha, kwa sababu kuna watu mnanitazama hapa, Mungu hakuwaumba muajiriwe. Ndio maana ukienda kuomba kazi wanakuambia you are overqualified. Hujaumbwa wewe uajiriwe hata siku moja. Wewe umeumbwa kuajiri. Mpaka Mungu anapokutazama anasema hivi, huyu mwanangu anajichukuliaje? Mwingine anasema lakini mchungaji, unajua niliamua kuwekeza lakini nikaona mambo hayatokezi. Na mimi nikuambie, usije ukadhani kwamba eti kwa vile umeumbwa kuajiri, kwa hiyo ukianza tu kujiajiri mambo yatatokeza dakika moja. Achana na hiyo habari, kuna process. Hata Daudi alienda ikulu, lakini Goliath alivyotokea akarudishwa nyumbani kuchunga kondoo. Na siku ile anakwenda kumua Goliath, hakwenda kwa mpango wa kuua Goliath. Alikwenda kupeleka mandazi na mahindi ya kukaanga. Shida ni kwa sababu ukisikia inaitwa bisi, unaona ni kitu kikubwa sana. Ni mahindi ya kukaanga tu haya kawaida haya. Jamaa akaenda nayo, ndipo anaanza kutambulika kwamba na yeye yumo. Anasema wewe ni shujaa. Alafu mazungumzo yanaendelea, anasema nenda kwa uwezo huu huu ulio nao. Na mimi nawaambia watu wa Mzizima, Tuanze kwa uwezo huu huu tulio nao. Cha kwanza, angalia, nenda soma Biblia yako. Pote Mungu alipoibua watu, alikuwa anaanza na kile walicho nacho. Musa, una nini? Anasema fimbo. Hiyo hiyo fimbo ya Musa ikageuka ikawa fimbo ya Mungu. Piga picha, akaunti yako igeuke iwe akaunti ya Mungu. Haleluya. Chuma ulete akija ile anachungulia namna hii, anapigwa upofu. Haleluya. Tuongee reality. Piga picha ile gari yako igeuke iwe gari ya Mungu. Hata kama wametega ajali barabarani, ile tu gari yako inaingia barabarani namna hii, kuna malaika wanatangulia kwanza. Nasema ondoa, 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 ondoa. Ninasema hivi, Yesu akiwa kwenye gari yako, shetani haombi lift. Ila anakuona tu ukija akipiga mkono namna hii, ukipunguza mwendo namna hii, akicheki ndani anakuambia pita, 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 pita. Huyo hapana. Gideon nampenda kama Musa, akamwambia nataka nihakikishe ni wewe kweli au, kwa sababu zama hizo pia malaika wa shetani walikuwa wanakuja wakijidai ni wa Mungu. Asema nataka nithibitishe ni wewe. Asema utathibitishaje? Anasema kama ni wewe kaa hapa hapa niende nikakuletea zawadi. Wewe unaweza hiyo? Na usije ukakariri hizi story mnazosikia, sijui kule Tanga, sijui wapi kuna watu wana miguu ya kwato, ukakariri kwamba miguu ya kwato yote ni ya shetani. Nenda ukasome Biblia yako. Kuna malaika na miguu ya kwato kwenye kitabu cha Ezekieli. Shida ya Biblia unaisoma faster. Anasema nami nilimuona mmoja alikuwa, anasema katika vichwa vyake alikuwa na kichwa cha tai, alikuwa na kichwa cha ndama, alikuwa na cha simba na cha mwanadamu kama sijakosea. Anasema akiamua kwenda upande huu anaenda, alafu anasema ana mabawa, moja linafunika, na ana macho. Katika mabawa pia kuna jicho. Anasema katika miguu yake ilikuwa ni miguu ya ndama. Unamuona anakuibukia chumbani ti. Anakuambia nimetumwa na Bwana nikuletee habari njema. Unamwambia shindwa kwa jina la Yesu. Anakuambia ndiye amenituma. Utasimama hapo kweli? Gideon ni shujaa. Nikwambie, inataka ushujaa kujibizana na malaika. Ni ushujaa. Akamjibu akamwambia nenda, nitakungoja hapa hapa. Mwanaume akaenda haraka, akachinja ng'ombe, akatengeneza supu, akatengeneza na mkate, akaleta. Hicho ni kipimo cha kwanza. Nipime. Kama ni malaika nitajua. Kama ni mtu amejidai na njaa zake mbele ya supu nitaelewa. Alipoleta tu ile malaika akamwambia weka hapo kwenye mwamba. Akaweka, sema changanya supu na mkate. Akachanganya. Nawaza tu kwa akili yangu mimi, huenda Gideon wakati anaambiwa changanya supu na mkate, anawaza nimemkamata. Mpaka anapenda kuchanganyiwa. Alafu anasema baadaye yule malaika akagusa kwa fimbo yake kwenye mwamba, moto ukatokea, akapotelea pale pale kwenye moshi. Unakaa eneo la tukio, yaani moto unawaka psh, alafu wakati unamshangaa, unashangaa anaruka anaingia kwenye moto, alafu anapotea, unabaki peke yako. Nenda kasome. Gideon akapiga kelele akasema, ole wangu, nimemuona Bwana na mimi nina dhambi, ninakufa. Pale pale Bwana akamwambia usihofu, hutakufa. Ndiyo lugha ya kwanza ya kutumika neno Yehova Shalom ilianzia hapo, yaani Mungu ni amani. Nisikie uliyeko hapa, Hutaelewa wema wa Mungu mpaka utakapoona madhambi yako na neema yake inavyokubeba, ndipo utakiri ni Yehova Shalom. Maana alikuwa na uwezo wa kukuangamiza usiku mmoja, lakini kila saa amekuwa akikukinga. Adui yako anakushtaki kila siku, lakini kila anapokushtaki, anapokuita dhaifu, Mungu anakuita shujaa kila dakika. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mimi nimechanjwa sielewi malaika wa Mungu alikuwa wapi mpaka mimi nikachanjwa wakati nimelala. Akamwambia tulia, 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 tulia. Wamekuchanja wapi? Hapa na hapa, mtu wa Mungu, na hapa nimechanjwa. Tulia. Kama walikuchanja hapo, nini kiliwazuia wasikukate koromeo? Huenda wakati ule wanafanya kazi yao, malaika walikuwa wako bize kuzuia koromeo. Jamaa kwa wivu wao wakaondoka tu wakuchanja kidogo, utasema kwa hasira. Ni sawa na mwizi anayeingia akose kila kitu, alafu aamue kuiba ndala, kwamba haiwezekani tuchukue tu hata ndala, yaani tutoke hapa hatujachukua kitu. Malaika wa Bwana akamwambia wewe ni shujaa, sasa nenda. Akaanza kwa muujiza wa kwanza wa kuvunja miungu migeni. Nisikie, ukitaka Bwana aje kwako, ondoa ibada za sanamu kwanza. Nikwambie, hata kama unanisikiliza na mwanzoni ulisikia nikisema ukaanza kuhofu, unasema mchungaji, sasa itakuwaje? Maana nilienda kwa waganga wakanipa hiki, wakanipa hiki, wakanipa hiki. Nikwambie, cha kwanza Gideon alichoanza ilikuwa ni kuvunja madhabahu za miungu migeni. Na wewe nakwambia unanisikiliza leo, kama kuna chochote ambacho umepewa, nenda kakitoe pale nyumbani kwako, kakichome kwa moto kabisa, acha kipotee. Kikipotea, madhabahu ya Bwana itaanza kujengwa kwako. Akajenga, na alivyojenga ile madhabahu, baada ya kubomoa ya watu wengine, ya kubomoa ya Baali, kesho watu wakasema atauawa. Baba yake akamtetea, anasema kama Baali ni Mungu, mwacheni ajitetee mwenyewe. Baali akashindwa. Baada ya hapo Gideon anaita sasa, anasema watu wote sasa sikilizeni, Mungu ndiye Mungu wa kuabudiwa. Haleluya. Mungu anamwambia nakutuma ukapige. Gideon anasema bado nina mjadala na wewe. Kama ni wewe, usiku wa leo nitaweka ngozi, kesho ijae umande. Ikijaa umande najua umenituma. Unasema mchungaji, mbona anarudia tena na tena? Hapa anaongea na mtu mwenye mashaka kama wewe. Usiwe na wasiwasi, Bwana anayajua mashaka yako, atakutengeneza mpaka ufike level ya imani. Imani ni ukuaji. Usije ukaona mtu mwenye imani kubwa ukasema hivi na mimi nitafika pale, na yeye hakufika usiku mmoja. Hata yeye alipitia uzoefu wa mashaka, hata yeye alipitia uzoefu wa kushindwa, hata yeye kuna saa alisema hivi, Mungu yuko nami. Bwana akamwambia nitakujibu Gideon. Kesho akaamka, ngozi imejaa umande, akakamua maji kabisa. Baadaye mashaka yakamjia, yakamwambia unajua ni kawaida kwa usiku kuwa na umande kwenye ngozi. Akasema Bwana, mara hii tena nisikilize, kesho naweka tena hii, naweka hii ngozi kesho Bwana, pote pawe na unyevu, ngozi iwe kavu, na kujaribu tena mara hii. Sasa wewe mkaka na mdada unayetafuta mchumba, usije ukaanza kuiga vya Gideon. Hey, ili nijue kwamba ni yeye, naweka mbegu tatu, moja Juma, hii Luka, hii hapa, hii yule wa kanisani. Unaweka, unasubiria ziote, unashangaa zimeota zote. Mwisho anasema Bwana, ni mara hii tu tena, hakuna kavu. Akasema sasa nenda. Kabla ya kwenda, Bwana akamwotesha ndoto. Nenda kaangalie kitabu kinaitwa Namna ya Kusikia Sauti ya Mungu. Nimeelezea mambo kadhaa. Kuna namna Mungu anaongea na sisi kupitia ndoto, ila hatujui. Ila tahadhari, sio kila ndoto ni ya Mungu. Zingine ni matokeo ya ugali. Haiwezekani usiku saa 3 umekula ugali, mtindi, parachichi. Saa 12 ulikula kipande cha muhindi wa kuchoma. Saa 1 ukapewa karanga za kukanga, ukasema nipeni kidogo. Kuna saa ulikuta tena na kamhogo kabichi, ukasema akakatamu, na ukaweka. Changanya vyote hivyo pamoja, Alafu usiku ndio ukapiga na ule ugali kabisa. Sasa ikigonga hapa kwenye saa nane nane, mwili unatafuta kujisafisha, unachanganya usagaji wa chakula, inachanganya, maana mwili umechanganyikiwa. Hivi tusage parachichi au tusage muhogo au mwili unachanganyikiwa. Sasa tutoe uchafu kwenye mwili au yani ubongo unachanganyikiwa. Unapochanganyikiwa sasa unaanza kutengeneza maruerue. Asubuhi unatusimulia nikaota nini? Siku za mwisho zimefika. Mwanga mkubwa, alafu mimi nikaachwa. Mungu akamwambia nenda katika kambi ya Wamidian utasikiliza mtu aliyeota ndoto anasimulia. Akamwambia lakini kama ukiogopa mchukue mtumishi wako. Akaondoka na mtumishi wake, akasikiliza mtu anamsimulia mwenzake ndoto, anamwambia usiku nimeota. Sema umeota kitu gani? Anasema nimeota mkate mkubwa unashuka ukapiga kambi yetu, kambi yote ikatikisika. Akamwambia bila shaka huo ni upanga wa Gideon, maana Bwana yuko pamoja naye. Sikia nikwambie, Bwana akiwa upande wako, hata adui zako wataanza kuogopa. Yaani unashtuka tu anapata tu. Yaani ile tu ukifika tena, kuna siku Bwana atakuingiza kwenye mazingira ile wanakusema ndio unatokea. Unasikia tu karibu karibu. Waambie habari zenu. Sasa kwa sababu umekosa ile kucontrol emotion, kuna mwingine anasema nimewakamata, endeleeni na maongezi. Ngoja nikwambie shujaa yukoje. Shujaa akiwakuta wanamsema, anawasalimia, anatabasamu, anaondoka. Wanawaza hivi ametusikia hajatusikia? Wanaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, nilikwambia upunguze sauti na wewe.